Yes, mtazamaji, Yanga wapo serious sana hasa msimu unaofuata. Wametoka South kwa kocha na bado wapo South kwa ajili ya mchezaji huyu, si mwingine ni Thulani Gumede, mchezaji wa Richards Bay kutoka South Africa. Hapa leo hii nipo na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Lengo kubwa zaidi ni kumtazama kiundani zaidi mchezaji ambaye anahusishwa na wananchi msimu unaokuja. Kama dili likitiki, basi huenda tukamwona NBC Premier League msimu wa 2026 2027. Mimi naitwa Christopher Beda mwana wa Janduro na nyuma ya kamera ni AP Classic. Karibu mwanamichezo, tuangazie habari za kimichezo. Mzee wa data, bila shaka na imani uko salama kabisa, na hapo unadunda dunda kweli kweli. Natamani tumfahamu mchezaji ambaye anahusishwa na Yanga, Thulani Gumede, endapo lili lake likitiki itakuwaje? Na small small details ni muhimu kweli kweli kwa faida yangu mimi na mtazamaji wangu aweze kujua kipi anacho mchezaji huyu. Karibu sana.
Kitu cha kwanza nikupongeze Chris, maswali yako juu ya tetesi za usajili kwangu, sababu mimi nami nina wewe mamlaka ya kusema fulani sijui deal done.
Naam.
Mimi hilo sifahamu na sio eneo langu.
Shukrani sana.
Yes. Taarifa rasmi juu ya yupi kasajiliwa na Yanga, yupi kasajiliwa na Simba, Azam, timu nyingine zinatolewa na timu zenyewe, lakini wachezaji wenyewe na management zao binafsi ndiko ambako unaweza kupata taarifa sahihi. Ni wakati wa tetesi za usajili, hatuwezi tukazikwepa taarifa hizo. Lakini kubwa zaidi ni juu ya kile ulichouliza, ni mchezaji wa aina gani, na ikitokea kweli hilo dili likatiki, Yanga watanufaika vipi? Bila shaka na changamoto.
Naam.
Sasa huyu ni mchezaji ambaye umri wake ni miaka 25. Urefu wake baadhi ya vyanzo vinataja ni futi 5 na inchi 11. Guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, cheza yake huwa ni kiungo ushambuliaji, kwa maana winga kwa lugha nyingine. Anaweza kutokea upande wa kushoto, anaweza kutokea upande wa kulia, na miongoni mwa sifa zake ni discipline, nidhamu ya kutekeleza kile anachoelekezwa na mwalimu wake. Hili ni jambo ambalo linambeba sana. Sasa timu anayoichezea ni Richards Bay uliotoka kuitaja, si miongoni mwa timu nzito zenye hadhi kama ya Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, kwa maana kwamba zile timu ambazo kila msimu lengo namba moja ni kupigania taji la ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Kwa lugha nyingine kama Tanzania hapa kwa misimu ya hivi karibuni mfululizo inaonekana ni Yanga, Simba, Azam, hivi karibuni Singida Black Stars, kwamba zinavyoanza msimu unaona hawa wanataka ubingwa, wanataka kumaliza pale juu. Richards Bay haina sifa hizo, yenyewe inapambana. Kwa mfano msimu uliomalizika ilipambana tu ibaki ligi kuu, kwa sababu Afrika Kusini kuna timu 16 kama ilivyo hapa. Kwa hiyo mechi ni 30. Yenyewe katika mechi 30 Wamba wamemaliza na pointi 34. Yaani katika mechi 30. Matokeo yake wamemaliza nafasi ya 11, wamefunga goli 23 mechi 30. Wao wameruhusu goli 30. Unaweza ukaona ni wapambanaji, strugglers, alimradi wabaki katika ligi kuu ya Afrika Kusini kwa msimu uliomalizika 25 26. Sasa yeye ndo anatoka katika timu hii. Kwa hiyo wakati unapotaka kumwangalia kiundani, ukumbuke timu anayotoka haina hadhi ya Yanga, Simba, sijui Azam kama nilivyotoka kueleza, ni wapambanaji. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Mchezaji mzuri, iwe hata timu ya kupambana, timu inashuka daraja, mifano iko mingi. Kama mchezaji mzuri watu watamuona tu na hata acha kwa gumzo. Yeye katika msimu uliomalizika ligi kuu Afrika Kusini, kwenye mechi alizocheza ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri yeye binafsi. Kwa timu nimetoka kueleza ilipambana sana. Katika timu 16 top 10 haimo, imemaliza 11. Katika mechi zao 30 yeye kacheza mechi 18. Na kwenye mechi hizo nini alifanya? Alishiriki katika kujaribu kufanya mashambulizi kwenye kufunga kama jukumu lake la msingi kama kiungo ushambuliaji kutokea pembeni kama winga. Alipiga mashuti 34. Kwenye hiyo 34 aliyolenga shabaha 13. Akafunga mabao mawili lakini akatoa assist mbili. Unacheka, unaona ni figa ndogo. Kwa timu yao mchango wa mabao manne ni mengi Chris, kwa sababu timu yake nimekwambia imefunga mabao 23. Yeye amechangia mabao manne moja kwa moja, yani mawili ya kufunga, mawili ya assist. Maana yake hapo ni tunasema goal contributions. Mchango wake wa mabao kwa timu yake ya Richards Bay ni around asilimia 17. Ni kiwango cha juu kulingana na timu yake ambayo mechi nyingi mzani unaelemea kwao. Yaani wao wanapambana. Hawaenjoy kama wanavyoenjoy timu kubwa kubwa hizi kama Mamelodi. Ni wapambanaji. Nadhani unanielewa ninachokieleza. Sasa matokeo yake Amekuwa mchezaji bora wa wiki katika baadhi ya vyanzo mara moja, mechi 30 akacheza 18. Kwa hiyo anatajwa kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wazuri katika kutekeleza mipango kazi ya walimu, na hivyo kuhusishwa na Yanga sababu inaweza ikawa ni hiyo, lakini kwa maana zile namba kwenye kufunga ndo hizo. Msimu mzima kafunga goli 2, assist 2. Ukitaka msimu uliopita alicheza mechi nyingi zaidi. Safari hii kwamba kacheza mechi ngapi? 18. Msimu uliopita alicheza mechi 25. Mwamba kafunga goli 2, assist 3. Hapo vipi?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hii ndo sifa yake. Lakini namba moja ambayo inavutia makocha kuona kwamba huyu ni potential, japo ana miaka 25, anaweza akasaidia timu ambazo zina malengo ya ubingwa, ni pale ambapo atapata nafasi atumike zaidi katika kutekeleza majukumu ya msingi ambayo ni kwenye kushambulia, kwa sababu anasifiwa sana pia kwenye kuzuia, kwa maana kwamba timu pale inapokuwa inaacha kuwa offensive inakuwa defensive, inapoacha kushambulia inakwenda kuzuia, yeye ni miongoni mwa wale kwenye jukumu hili anatekeleza vizuri sana, na hivyo baadhi ya tuseme makocha wengi wanamkubali kwa hilo.
Lakini mzee wa data, kwa namna ambavyo unamwelezea Thulani Gumede, na nikiangalia kwa hadhi kubwa ya wananchi Yanga, mahitaji yao, pengine malengo yao, mbona naona kama Gumede rekodi zake zinanichekesha, yani natamani kucheka fulani hivi kutokana na umeniambia kwamba amefunga goli 2, assist 2.
Yeah. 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 Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio, goli 2. 2. Msimu uliopita kafunga goli 2.
2. Sasa assist 3.
Assist 3.
Sasa ukiangalia kwa nafasi anayocheza, ukiangalia na wachezaji waliopo Yanga, performance zao zipo za juu kweli kweli. Sasa anakuja vipi au anawezaje sasa Yanga kumfikiria mchezaji wa aina hiyo? Pia ukiangalia hata cross alizopiga ulizoniambia, naona wazi kabisa rekodi zake ni kama bado kwangu mimi zinanifurahisha mzee wa data.
Iko hivi. Kwanza hizi ni tetesi.
Ndio.
Lakini hata ikiwezekana makocha huwa wana namna yao ya kutaka wachezaji watimize mipango yao. Hawaangalii matokeo ya jumla, kwa mfano ya timu kama Richards Bay au yeye binafsi, kwa sababu nimetoka kuambia timu yake ya Richards Bay muda mwingi mzani umeelemea kwao. Kwa hiyo unajikuta wale wa viungo ushambuliaji wanatekeleza zaidi majukumu ya pili kwao. Yaani majukumu ya msingi ya kushambulia yanakuwa yanazidiwa na majukumu ambayo si ya msingi kwao. Namaanisha kwenye kuzuia. Yeye kwenye kuzuia hapa ana records, ana rekodi nzuri zaidi pindi timu inaposhambuliwa, pengine hilo nao linavutia. Iko hivi, kwenye cross kwa mfano, labda nilikuwa sijakutajia tu na namba. Mwamba kapiga cross 40 zilizofika 7. Ina maana cross 33 zimepotea. Kwa hiyo ufanisi wake ni asilimia 18. Asilimia 18, kwa maana kwamba katika cross 100 kwa wastani cross 82 zinapotea. Kwa hiyo namba kiukweli, maana namba hazidanganyi, hazimlindi sana kwamba akienda kuongeza mapana ya uwanja apige cross ufanisi ukoje, ni asilimia 18. Lakini mabao ndio hayo, anafunga mawili, nafasi anazipata, ndio kapiga mashuti 34, akafunga goli 2. Kwa hiyo mashuti 32 hayakuwa magoli. Lakini shooting accuracy katika mashuti 34 aliyolenga shabaha 13. Ndio nakuta pengine kwa nini anahusishwa na Yanga kwa swali lako ni kwa sababu zifuatazo. La kwanza, kocha Mangabo Mngiti. Sisi wengine hatuna ng'ang'aa zile kama za Hadzabe za Iraki akina Chaba. Sio? Sasa Mngiti miongoni mwa mifumo yake ambayo hupenda kucheza katika timu alizowahi kuziongoza Golden Arrows, alipokuwa Mamelodi Sundowns, kutoka kuwa miongoni mwa maafisa benchi la ufundi, kuwa kocha msaidizi, kuwa kocha mkuu, mara kadhaa mifumo yake huwa kwenye kucheza mpangilio, huwa pia anatumia mfumo wa baada ya golikipa. Anakuwa na walinzi wakati watatu, anakuwa na viungo wanne, anakuwa na kiungo mmoja, mbili, anakuwa na washambuliaji wawili. Tupo wote. Sasa katika wale viungo wanne, hawa wa pembeni hao huwa wanaitwa wing backs. Yaani wanatekeleza majukumu mawili kwa wakati mmoja na ndio wanaobeba mfumo. Wanaposhambulia wao ndo wanakuwa playmakers, wanakwenda kuongeza mapana ya uwanja kwa ajili ya kuongeza idadi pia kwenye kushambulia, kufanya majaribio ya kufunga. Lakini hao hao timu inaposhambuliwa, inapoacha jukumu la kushambulia mpira wanaowapinzani wanashambuliwa, hawa wachezaji wa pembeni hawa ma wing back wanabadilika mara moja, wanakuwa sehemu ya walinzi. Wale walinzi wakati watatu wanaoanza katika mfumo 3 4 1 2 wanapata support mara moja na hao wanaoitwa ma wing back. Wale wakati wa pembeni waenda kuungana nao kuongeza namba, inakuwa watano faster. Wanabadilika na kuwa beki wa kulia. Si umeshanielewa? Na kwa kufanya hivi, Kama mfumo ndio huu, wachezaji wanaofit kwa majukumu hayo kama ma wingback, huyu sasa Thulani Gumede unamkuta yuko vizuri sana. Kwa sababu gani? Kila mara nilikuwa nakwambia majukumu ya kuzuia yuko vizuri. Mechi 18 hizi Mwamba amepoka mipira, tunaita ball recovery, kutoka kwenye miliki ya wapinzani kwenda kwenye timu yake mara 81. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Yaani katika mechi 18, alafu yeye katika kupambana anapokonya mpira kutoka kwa wapinzani anauleta kwenye miliki yao mara 81. Upo?
Nipo.
Hiyo haitoshi.
Naam.
Ni katika mapambano ya mpira, vipimo kimojawapo cha ulinzi huwa tunaita tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani, kucheza mpira bila kusababisha madhara kwa maana ya faulo. Amefanya kwa mafanikio mara 32. Lakini kuna kitu kinaitwa interception, kuingilia mpira wanao wapinzani, wanapasiana kabla mpira hujafika ulikotumwa, unauingilia, unaucheza. Lakini mpinzani anajaribu kukokota, unamzidi maarifa, unaucheza mpira, au anatuliza, unawahi, unauchukua. Zote ni sehemu ya interceptions. Kafanya mara 11. Lakini clearances, kuosha mpira, kuutoa katika eneo hatarishi uende eneo salama, kafanya mara 4. Kumbuka ni kiungo ushambuliaji. Hapo utaona jumla ya defensive actions tatu tu, yani tackling, interceptions na clearances, sijakutajia blocking. Amehusika mara 47. Zile defensive actions, matendo ya kiulinzi, yeye ni kiungo ushambuliaji. Lakini sio hayo, kuna wakati hulazimika hata kufanya faulo ili lango lao liwe salama. Mwamba amecheza faulo 31, yeye kiungo ushambuliaji kachezewa faulo 25. Unaweza kupata picha hapa kwamba majukumu yake kwenye Richards Bay alikuwa anatumika kwa manufaa zaidi kwenye kuzuia pengine kuliko kushambulia. Mara chache anakwenda juu. Ila kwa nini unasikia huyu winga teleza ana kasi? Ndio, ana kasi balaa, kwa sababu anawezaje kwenda kufunga goli 2, anatoa assist 2, anapiga mashuti 34, halafu anapora mipira mara 81, halafu anafanya tackling 32, interceptions 11, clearances 4, anacheza foul 31, anachezewa foul 25. Kwa maelezo haya ndipo kwa mbali nashawishika kwamba kama ulivyoshangaa juu ya namba zake, basi huenda kocha Mwiti kuna baadhi ya nyakati kwenye msimu ujao kwenye michuano mbalimbali atataka kutumia mfumo wa 3 4 1 2. Lakini pia huyu hivi sasa Richards Bay wanavyomtumia ni katika mfumo 4 2 3 1, yani baada ya golikipa kuna walinzi wanne, viungo waliokabaji watatu, washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, yeye katika wale watatu ndo anakuwepo, lakini cheza yake muda mwingi wanaposhambuliwa na timu yake inashambuliwa sana, anarudi kwenda kuzuia. Lakini wakati mwingine wanatumia 4 3 3, naye anakuwepo katika washambuliaji watatu wa juu, na kikubwa zaidi kwake kinampa nguvu kisaikolojia. Yale mabao mawili yale, unajua amefunga nani? Kafunga Simba na Yanga za Afrika Kusini. Hajafunga wengine. Mechi ya 2-2 dhidi ya Orlando Pirates ambao ndio mabingwa wa ligi kuu Afrika Kusini msimu huu uliomalizika, kwenye mabao mawili kafunga bao moja. Halafu Orlando Pirates hao ambao ndio mabingwa ni kama Simba na Yanga. Simba na Yanga mwingine ni Kaizer Chiefs. Yaani mmoja Simba mmoja Yanga, ndio maana taja Simba na Yanga, yani Kaizer Chiefs na Orlando. Walivyocheza na Kaizer Chiefs katika mechi mojawapo walishinda 1-0. Hilo bao moja kafunga yeye. Kwa hiyo mabao yake yana nguvu kidogo. Alafu kuna assist mbili, lakini kimsingi takwimu zake kwa msimu uliomalizika kwenye kushambulia ndio hizo, hazishawishi kihivyo, lakini kama kweli anatua basi Yanga wamemchungulia kwa ndani zaidi, small small details, wajue atawasaidia vipi mchezaji huyu ambaye anatoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika baada ya ligi kuu ya Misri, Morocco, Algeria wanafuatia wao, alafu ndo ligi kuu Tanzania bara.
Sawa sawa sawa, mzee wa data, mimi naweza kusema kwamba nimekuelewa kwa namna ambavyo umemueleza kwa awamu ya pili, kwa sababu kuna faida na hasara zake.
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
Sasa mzee wa data,
Yeah.
changamoto zake ambazo kama ikitokea katika hizi tetesi na zikawa za kweli, endapo akatua kwa wananchi, changamoto zake ni zipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu pressure ni tofauti, pressure South na Tanzania ni tofauti, hasa katika upande wa mashabiki, timu pia tofauti.
Yeah.
Je, changamoto zake ni zipi mzee wa data? Tafadhali.
Changamoto moja wapo umetoka kuielezea. Anatoka Richards Bay ambayo kila mara nimekuwa nikirudia. Si timu yenye kulenga kutoa ubingwa. Akitua Yanga, Yanga wao ni ubingwa, ubingwa, ubingwa. Msipotoa ubingwa tayari vikao kwanza kujiuliza nini kimetokea. Washatoa ubingwa mara 5 mfululizo. Msimu ujao anataka ubingwa wa 6. Kwa hiyo yeye akiwa sehemu ya kikosi, basi changamoto ni kwamba anatoka katika timu ambayo yenyewe haiwani ubingwa, anakuja kwenye timu inayowania ubingwa. Hapo lazima ajipange kuendana na kile ambacho timu inataka ambayo ni ya Yanga. Lakini pili, hana uzoefu kihivyo kwenye michuano Ya klabu ya CAF. Yanga inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, watataka kitu kutoka kwake. Hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine, nafasi anayocheza kama kiungo ushambuliaji. Yanga mara zote wachezaji wao wa maeneo hayo huwa wanafunga sana. Nikutajie mfano. Kwenye viungo ushambuliaji wa Yanga, kwenye nafasi ambayo yeye hucheza, yani kushoto au kulia au kati, anamkuta Peodoh Pacome Zouzoua kwa mfano. Msimu uliopita Pacome Zouzoua licha kwamba amemaliza akiwa ameumia majeraha yale aliyopata katika mechi dhidi ya JKT Tanzania, lakini msimu huu uliomalizika Pacome Zouzoua akafunga mabao 9, katoa assist 4, kachangia mabao 13 kati ya mabao 71 ya Yanga. Kiungo ushambuliaji mwingine nani? Maxi Mpia Nzengeli. Maxi ana goli 6, umeshaona? Ana assist 7, kachangia mabao 13. Mwingine Allan Okello, naye ni kiungo ushambuliaji, kafunga goli 14, ana assist 7, kachangia mabao 21 kati ya mabao 71 ya Yanga, tena kasajiliwa wakati wa dirisha dogo. Kwa hiyo nimetaja tu mfano. Akitua, hii ni changamoto ya dhahiri shahiri, anatakiwa awe aboreshe ile eneo la juu la kufunga, vinginevyo Yanga hawatamuelewa. Wanamsifia hivi sasa ni tetesi. Akitua ni kweli ni potential player, ni mchezaji ambaye ana kitu. Kocha Mngqithi itabidi amkamue apate kilicho bora kutoka kwake, afunge. Asipofunga itakuwa mtihani kwake kwa Yanga, kwa sababu Yanga viungo ushambuliaji huwa wanachangia katika kufunga. Hata msimu uliopita kwa mfano, huyu Pacome Zouzoua alikarekodi, alikuwa na double digits katika kufunga na kuzuia. Mabao 12, assist 10, anatokea pembeni anaingia ndani. Maxi amekuwa anafunga na assist, lakini hata Clement Mzize Walid ni mshambuliaji kiasili, lakini Yanga chezao msimu uliopita mbele alikuwa anasimama mara kwa mara ni Dube. Mara chache anacheza Dube na Mzize, mara chache Mzize peke yake anasimama mbele. Lakini anapocheza Mzize huwa alikuwa anatokea pembeni. Kutokea pembeni huko huko Mzize akafunga goli 14, akatoa assist 5 msimu uliopita, akawa ndo top scorer wa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, akichangia mabao 19. Kwa hiyo Gumede, hii nayo ni changamoto. Akifika tu itabidi ajue kabisa namna gani ubora wake kwenye kufunga uimarike, akisaidiana na benchi la ufundi, sababu hana rekodi nzuri katika hilo, namba zinazungumza hivyo.
Bwana Mzee Data, mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan.